Leo Young Africans walikuwa uwanjani kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso, ambapo walikuwa wanacheza na TP Mazembe ya Kongo katika mechi ya nne ya raundi ya nne ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, mechi ambayo imemalizika kwa Young Africans kushinda magoli 3-1. Wamepanda mpaka nafasi ya tatu kutoka nafasi ya nne na ya mwisho, ambapo wanalingana points na MC Alger ambao pia wana points 4 sawa na Yanga, lakini MC Alger wanawazidi Yanga idadi ya magoli ya kufungwa na kufunga. Alafu pia MC Alger wako nyuma ya mchezo mmoja, ambapo Young Africans wamecheza michezo minne wakati MC Alger wamecheza mchezo mitatu. Katika mchezo huu magoli ya Yanga yalifungwa na Clement Mzize ambaye alifunga magoli mawili na goli moja lilifungwa na Stephano Aziz Ki kukamilisha idadi ya magoli matatu ya Yanga. Katika mchezo huu wachezaji ambao walikuwa na rate ya performance kubwa ni Pacome Zouzoua ambaye alikuwa na rate ya performance ya 7.4, Stephano Aziz Ki ambaye alikuwa na rate ya performance ya 8.5 pamoja na Clement Mzize ambaye alikuwa na rate ya performance ya 9.2. Kwa hiyo hawa ndio wachezaji watatu ambao waliperform kwa kiwango kikubwa zaidi kuzidi wachezaji wengine katika mchezo wa leo. Kwa rate hizi zinamfanya Clement Mzize awe mchezaji bora wa mchezo wa leo. Sasa kitakwimu ni maeneo gani ambayo Clement Mzize amewazidi Stephano Aziz Ki, Pacome Zouzoua mpaka akaibuka man of the match katika mchezo wa leo dhidi ya TP Mazembe? Pacome Zouzoua amecheza dakika 83, hajafunga goli wala hajatoa assist yoyote. Amepiga pasi 26, pasi sahihi ni 23, pasi tatu amepoteza. Nafasi alizotengeneza ni nafasi mbili, mashuti aliyoyapiga ni mashuti matatu. Katika mchezo huu amegusa mipira mara 49 na amegusa mipira mara 6 katika eneo la 18 la TP Mazembe. Amefanya dribbling 6 na amefanikiwa kudribble mara 3 ikiwa ni asilimia 50. Pasi alizozipiga kwenye final third ni pasi 4. Cross alizozipiga ni cross 7, cross ambazo zilifanikiwa ni cross 4. Stephano Aziz Ki amefanikiwa kucheza dakika 71, amefunga goli moja, hajatoa assist hata moja, amepiga pasi 31, pasi sahihi zilizofika ni pasi 21. Ametengeneza nafasi mbili, amepiga mashuti 7, amegusa mipira mara 56, mara 9 alifanikiwa kugusa mipira katika boksi la TP Mazembe. Amefanya dribbling mara 5 na akafanikiwa kudribble kwa usahihi mara 3. Pasi alizopiga kwenye final third zilikuwa pasi 7. Cross alizozipiga ni cross 7, cross moja pekee ndio ilikuwa cross sahihi. Clement Mzize amefanikiwa kucheza dakika 90, amefunga magoli mawili, hajatoa assist hata moja. Pasi alizofanikiwa kupiga katika mchezo wa leo ni pasi 29, pasi sahihi zilikuwa pasi 20. Chance alizofanikiwa kucreate ni chance moja peke yake. Mashuti aliyofanikiwa kupiga katika mchezo wa leo ni mashuti 4. Amekosa nafasi moja ya wazi, amefanikiwa kugusa mpira mara 49, amefanikiwa kugusa mara 8 katika box la TP Mazembe. Pasi alizozipiga kwenye final third zilikuwa pasi 4, na hizo ndizo takwimu za wachezaji ambao waliperform kwa kiasi kikubwa katika mchezo wa leo.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.